Unaweza kuta umesongwa songwa na majaribu mengi, unazungukwa na vita vingi, unapitia vipindi vingi vigumu. Inawezekana ni magonjwa ya muda mrefu, inawezekana ni kukataliwa kwa muda mrefu. Unafika mahali unasema, ningekuwa na uwezo ningekufa mapema, maana nikifa nitastarehe, nikifa nitakuwa na amani, nikiacha hii kazi nitatuliza akili yangu, nikiacha hii ndoa sitateseka tena, nikiacha hii biashara sitaumia tena. Sikia nikwambie, mtu akishakata tamaa mara nyingi anachokifikiria, kwa sababu umeteseka sana kazini, ni bora urudi nyumbani ukae na amani. Lakini ukweli ni kwamba hiyo nguvu ulionayo ya kuongea ama hiyo kiburi ulionayo ya kuamua ni kwa sababu una kitu, ni kwa sababu haujajua changamoto za mtu ambaye hana kazi, ni kwa sababu haujajua changamoto za mtu ambaye hana biashara, ni kwa sababu haujajua kama mahali ulipo ni sehemu ya furaha. Haijalishi ni jaribu gani unalipitia, haijalishi unahisi unateseka kwa kiwango gani, haijalishi unaona kama umefika mwisho, haijalishi kama unaona kama Mungu hawezi. Mwamini Mungu, usikate tamaa.
Oh yes.
Mwamini Mungu, usikate tamaa. Usikubali shetani akuondoe kwenye nafasi yako. Usikubali shetani akuondoe kwenye kazi yako. Usikubali, usikubali, usikubali. Mwamini Mungu. Wakati mwingine ama wakati mwingi roho ya kukata tamaa hutokea pale ambapo mtu anakaribia kupokea muujiza wake. Hutokea pale ambapo mtu anakaribia kufikia muujiza wake. Wakati ambapo umeteseka sana, ndo pale ambapo roho ya kukata tamaa inakuja. Wakati Hana ameomba sana juu ya mtoto, amefunga, ametoa sadaka, anaenda kanisani kupiga magoti ili amlilie Mungu, amwite Mungu, amwambie Mungu, ninaomba unipe mtoto, ninaomba ufanye hivi. Ndo anatokea sasa mtumishi wa Mungu anamkatisha tamaa. Haleluya! Wakati muujiza umekaribia, yaani ukijikuta tu unakata tamaa juu ya kitu, jua kile kitu kinakaribia unakaribia kukipokea. Manake kama ni kazini, unafika mahali unakata tamaa juu ya hiyo kazi, ujue promotion imekaribia, na shetani anapambana kukupa nguvu na kukukandamiza ili ukate tamaa, upoteze hiyo nafasi, na ujue ukiondoka tu anawekwa mwingine. Ndio unaanza kujuta, jamani, mbona mimi nilifanya kazi pale miaka 5 sijawahi kupata promotion. Kumbe tu wakati bosi alifikiria nataka nimuinue huyu, maana amekuwa mwaminifu, amekuwa mvumilivu, ana upendo, ana hiki, ana kile. Ndio wakati ambapo mizimu ya kwenu inaanza kukuhubiria, wewe mbona unakaa hapa muda mrefu haujawahi kuinuliwa? Kumbe time unafikiria kwamba haujainuliwa ndio bosi amepanga kukuinua. Na wakati ambapo unawaza kwamba sijainuliwa, sijapandishwa cheo, sijafanyaje, Mungu ashaongea na mtumishi ama ashaongea na huyo kiongozi wako, ana mpango wa kukuinua. Na shetani kwa sababu na yeye huwa asinzii wala halali, kama vile ambavyo Mungu asinzii wala halali kwa ajili yetu, shetani naye anakuwa macho, anaangalia, unataka kumuinua, ngoja nimuonyeshe kwamba mimi nina nguvu. Ndio kama hauna imani, kama haumpendi Mungu, kama umejiweka mbali na Mungu, unaacha kazi, uliyemtrain anakuja kwenye nafasi yako, miezi miwili amepanda cheo. Kukata tamaa mara nyingi hutokea karibu na muujiza wako. Wakati unateseka, unaanza mahusiano na huyo kijana, mmelala chini ya mkini, wakati mwingine mmebeba mizigo, mmefanya hiki na kile ili ya kwamba muweze kujenga. Umejenga, umezaa watoto vizuri, ndo unaanza kuwaza kuacha ndoa. Ni wewe eh? Ni akili yako hiyo? Sio wewe, ni mizimu ya kwenu.
Wameshazoea kukuona unakaa kwenye nyumba za kupanga. Sasa umehamia kwenye nyumba yako kwa ruhusa ya nani? Lazima wakuinulie vikwazo. Kumbe wakati wowote unapoona changamoto zimekuwa nyingi, unapoona changamoto zimekuwa nyingi, vita vimekuwa vingi, mwite Mungu, maana yeye atakuvusha. Mwamini Mungu, yeye atakutoa kwenye hilo jaribu. Mwamini Mungu, yeye atatengeneza amani ndani yako. Mwamini Mungu, na wakati unapomwamini hata dhoruba iwe kali kwa namna gani, utavuka. Isaya 37 mstari wa 3, Biblia inasema, wakamwambia Hezekia asema hivi, siku hii ni siku ya dhiki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu ya kuwazaa. Manake watu wako tayari watoto wako tayari kuzaliwa, lakini mama hana nguvu ya kuzaa. Kwa nini shetani anakukatisha tamaa? Ama ni sababu gani zinamfanya shetani akuwekee roho ya kukata tamaa? Moja, anataka avunje uhusiano wako na Mungu, na wakati anakuvunjia uhusiano wako na Mungu, kila anakifanya ili kuvunja hayo mahusiano vizuri, anaweka uzito ndani yako juu ya kufanya vitu vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umewahi kukata tamaa, unaelewa. Ukikata tamaa mara nyingi hupendi kuomba. Ukikata tamaa mara nyingi hupendi kwenda kanisani. Ukikata tamaa mara nyingi hupendi kusoma neno la Mungu. Ukikata tamaa mara nyingi, hata kama kanisani ni mtoaji, hauwezi kutoa. Hauwezi kutoa. Ukikata tamaa, hata kama unafunga na kuomba, hata kama wewe huwa unafunga 7 kavu, 12 kavu, hautafunga hata siku moja. Kwa nini? Shetani anakutenganisha na Mungu. Na wakati anakutenganisha na Mungu, ndipo pale anapata nguvu ya 100% ya kukutoa kwenye baraka zako ama ya kuharibu baraka yako. Unakuta ni mfanyabiashara mzuri kabisa, anafanya biashara na anapata faida, lakini alipokutana tu na changamoto moja akasema kuanzia leo sitoi tena fungu la 10. Anafikiri ile shida ilitokea ile asitoe fungu la 10, kumbe shetani alikuwa anajua huyu ana kimbelembele cha kutoa zaka, na kwa namna anavyotoa zaka na kwa namna alivyokuwa mwaminifu mbele za Mungu atainuka. Kwa hiyo nifanyeje? Namletea changamoto kwenye biashara. Najua moyo wake ni mdogo, najua hawezi kuvumilia, najua kuna namna hawezi kuwa na imani tena juu ya madhabahu, ama hawezi kuwa na imani tena juu ya Mungu. Nikiharibu tu biashara kidogo, anaacha kutoa zaka. Na wakati ambapo unaacha kutoa zaka ama unaacha kutoa sadaka kwa uaminifu, ndipo pale shetani anapata nafasi ya kukushusha. Jiulize, ulipokata tamaa ukafika mahali ukasema simtolei tena Mungu, sitoi tena sadaka, matatizo yaliisha? Changamoto ziliisha? Majaribu yaliisha? Ndio ujue shetani kama alikuweza. Tunafaa kumpenda Mungu majira yote. Tunafaa kumpenda Mungu kwa moyo wetu wote. Tunafaa kuwa waaminifu mbele za Mungu. Haijalishi ni mvua, haijalishi ni jua, haijalishi una pesa, haijalishi hauna, haijalishi biashara inaenda sawa, haijalishi haiendi sawa. Unafaa kuwa mwaminifu, kisha unamwachia Mungu kazi. Hauwezi kuwa na nguvu ya kumdai Mungu vitu vyako ikiwa wewe sio mwaminifu kwa vitu vyake. Haleluya. Kwa hiyo shetani akisha kuwekea kukata tamaa ndani yako, anakuweka mbali na Mungu. Na wengi wetu hapa tujiulize, mara nyingi tunaacha kuja kanisani wakati ambapo unaona umeomba sana, wakati unapoona nimefunga sana, unapoona nimetoa sadaka sana, unapoona nimeombewa sana, unakata tamaa.
Kumbe the time unakata tamaa ndo majira ambayo Mungu alikuwa anakaribia kukuinua, na ndipo pale unaanza upya. Mpende Mungu, mwamini Mungu. Ukiona unafika stage unakata tamaa, jua hilo sio pando la Mungu, ni shetani anataka kukurudisha nyuma. Ni shetani anataka kukutoa kwenye baraka yako. Ni shetani anataka kukunyang'anya kitu chako kizuri. Ni shetani anataka kukunyang'anya ndoa yako. Ni shetani anataka kuharibu watoto wako. Usikate tamaa. Wengi wetu leo, mfano mimi, Nabii Elisha angekata tamaa juu yangu, nisingeweza kusimama hapa leo. Nisingeweza kusimama hapa leo. Na ndio maana wakati mwingine kuna mtu unaweza ukawa unamsimamia hata awe kichefuchefu kwa namna gani, unapambana naye, maana unajua kipo kitu kinachosababisha akosee mara kwa mara. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unaomba sana alafu Mungu hakutendei, jua kuna viwango anakupima, jua anakutengeneza, jua anakuandaa kwenye hiyo baraka ambayo unatamani kuiendea. Kuna mwingine unaomba ushike milioni 10, lakini Mungu anajua haujashika milioni 1 wewe. Ukipewa milioni 10 utafanya nini? Lazima akushushe, akufundishe, akufanye ujue namna ya kuomba, ujue namna ya kutoa sadaka, akufanye ujue namna ya kutoa zaka, akupe discipline ya pesa, na baada ya hapo ndo akupeleke kwenye baraka yako. Lakini wengi wetu leo unapoomba ukichoka, ukiomba ukiona haitokei, unakata tamaa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, Luka 18 mstari wake wa kwanza na kuendelea, imewapasa kuomba bila kukata tamaa. Imewapasa kuomba bila kukata tamaa. Maana yake hutakiwi kuchoka kuomba, hutakiwi kuchoka kumtafuta Mungu, hutakiwi kuchoka kusoma neno la Mungu, hutakiwi kuchoka kutoa sadaka, hutakiwi kuchoka kufunga. Haleluya! Ombeni bila kukoma. Haleluya! Mungu anaelewa. Kuna wakati mtu anachoka, kuna wakati mtu anaona kama vile Mungu hamsikii. Kuna wakati ambapo mtu unafika mahali unaona ya kwamba haiwezekani, lakini omba bila kukoma, maana kila jambo na wakati wake. Inawezekana sasa hivi ni wakati wako wa kuomba, alafu wewe unataka ubarikiwe. Mungu wetu huwa hachelewi wala hawai, huwa anatenda kwa wakati. Na hayo yote utajua kama unapenda kusoma neno la Mungu, kama unapenda kuja kwenye ibada, kama unapenda kufunga na kuomba, kama unapenda kumtolea Mungu. Kama hauna hivi vyote, ujue shetani atakuweza tu. Atakutumia mtu mmoja tu atakuvunja moyo na utavunjika moyo mazima, na mwisho wa siku utapoteza baraka yako. Chochote kile unachokipitia, mtumaini Mungu. Haijalishi wanaokuzunguka watasema nini, haijalishi wanaokuzunguka watakuonaje, mtumaini Mungu. Kuna mwingine leo anavunjika moyo wa kuja kanisani kwa sababu tu wanamwambia hiyo kanisa unaomba kila siku, mbona hautendewi? Unatafuta mtoto miaka na miaka na unasali kwenye hilo kanisa, mbona Mungu hakupi mtoto? Mtumaini Mungu. Inawezekana Mungu hakupi kwa sababu kuna tabia lazima aziondoe ndani yako, ili akikupa mtoto uwe na nguvu ya kumlea, uwe na uwezo wa kumlea katika malezi atakayomfaa, lakini pia katika malezi atakayomfaa apendeze Mungu na wanadamu. Hakuna kitu ambacho Mungu huwa hatendi kwa mtu, inategemea ni wakati gani. Lakini pia Mungu huwa hampi mtu anachokitaka, huwa anakupa unachostahili kulingana na wakati husika. Kitu kingine kinachofanya shetani ama adui akuwekee roho ya kukata tamaa ni kwa sababu ya kutaka kukuondoa kwenye nafasi yako na Mungu.
Kwenye nafasi yako na Mungu. Na ndio ukijichunguza ama ukitafakari, mara zote ambapo mtu huwa anakata tamaa, kinachokuja kwenye akili ya kwanza ni kuacha kile kinachomfanya akate tamaa. Ndoa, bora niache ndoa. Kama ni kwenye biashara, bora niachane na hii biashara. Kama ni kazini, changamoto zimekuwa nyingi, bora niache hii kazi. Kwa nini? Ile kazi ni Mungu alikupa. Maana walikuwepo wenye sifa nzuri kuliko za kwako. Kuna watu walikuwa wana utaalamu kuliko wewe, lakini Mungu akakupa ile nafasi. Kile shetani anakifanya, anakukatisha tamaa ili akuondoe kwenye nafasi ambayo Mungu alikupa, na akisha kutoa kwenye nafasi ambayo Mungu alikupa, anakupeleka kwenye nafasi ambayo anaitaka yeye, ambayo sio ya faida kwako. Maana kitakachofuata baada ya kupoteza nafasi ambayo Mungu amekupatia ni kuteseka. Ni kuteseka. Wengi tunateseka leo kwa sababu kuna siku tulikata tamaa na shetani akafanikiwa kututoa kwenye nafasi yetu. Ukipoteza nafasi yako, kuja kuifikia utaelewa.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Usisikilize sauti za majirani, sikia sauti ya Mungu, maana sauti ya Mungu ina nguvu ya uzima.
Amen.
Lakini sauti za majirani zina nguvu ya mauti. Zimebeba mauti ya hatima yako, zimebeba mauti ya familia yako, zimebeba mauti ya vipawa ambavyo Mungu aliweka ndani yako. Mpende Mungu. Wakati wa kupokea baraka yako umefika, lakini nguvu ya wewe kupokea ile muujiza haipo kwa sababu umeshakata tamaa, umeshakata connection na Mungu, umeshaacha kuomba, umeshaacha kufunga, umeshaacha kumtolea Mungu, umeshaacha kumwamini mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukata tamaa huja wakati ambapo baraka ya Mungu inakaribia, ndipo pale ambapo shetani huinua roho ya kukata tamaa. Kukata tamaa huja ili kukuzuia usipokee kutoka kwa Mungu. Kukata tamaa huja ili kukuzuia usipokee kutoka kwa Mungu. Wagalatia 6 mstari wake wa 9. Kukata tamaa huja ili kukuzuia wewe usipokee kutoka kwa Mungu. Wagalatia 6 mstari wake wa 9, Biblia inasema. Wagalatia 6 mstari wake wa 9, Biblia inasema, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Narudia tena, Wagalatia 6 mstari wake wa 9, Biblia inasema, tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kumbe mavuno ama matokeo mazuri yatakuja tusipovunjika moyo, mioyo yetu isipozimia. Inawezekana umesaidia watu wengi, lakini wale wale unaowasaidia ndio wanaokusema vibaya, wale wale unaowasaidia ndio wanaokusengenya, wale wale unaowasaidia ndio wanaosema maneno mabaya juu yako. Lakini unaambiwa usipozimia moyo utavuna kwa wakati wako. Usichoke kutenda mema. Kuna watu mnasaidia watu na watu wengine wanaovunja moyo. Usikubali kuvunjika moyo kwa sababu umeumizwa na mtu mmoja. Usikubali kunyanyasa wengine kwa sababu tu mtu mmoja alikutenda mabaya. Usipochoka kutenda mema utavuna kwa wakati wako. Usipochoka kutenda mema utavuna kwa wakati wako. Kuna mwingine anaanza kuishi maisha ya dhambi kwa sababu ameishi utakatifu na hajaona matokeo, kwa sababu alikuwa anamwabudu Mungu na hajaona Mungu akifungua kazi. Amekuja kanisani hajaona biashara ikiinuka. Amempenda Mungu kwa moyo wake, hajaona mafanikio ndani yake, moyo umezimia. Amebadilisha mapigo. Badala ya kwenda kanisani ameamua kwenda kwa waganga. Badala ya kuja kumsifu Mungu ameamua kwenda klabu. Badala ya kuja kumwabudu Mungu ameamua kukaa vikao vya masengenyo. Badala ya kuwa mtakatifu ameamua kuwa mzinzi.
Usipozimia moyo utavuna kwa wakati wako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kile shetani anakifanya, anakuzuia usipokee baraka kwa kufanya moyo wako uvunjike, kwa kukukatisha tamaa kwenye kile kizuri unachokifanya. Usivunjike moyo, usizimie moyo, utavuna kwa wakati wako. Penda watu, saidia watu, mpende Mungu, mwamini Mungu, vumilia na Mungu atakupa unachostahili. Ni kivipi huwa shetani anaweza kuweka roho ya kukata tamaa ndani yako? Moja, pale unapoacha kumtazama Mungu na kusahau matendo ambayo Mungu amekutendea. Shetani anapokukatisha tamaa ama anapoweka roho ya kukata tamaa ndani yako, anakusahaulisha vyote ambavyo Mungu aliwahi kukutendea. Na akisha kukusahaulisha, ndipo pale ile roho ya kukata tamaa inaingia ndani yako. Ukisahau matendo ya Mungu aliyowahi kukutendea, huwezi kumwamini Mungu. Kwa shetani anachokifanya, anafuta mema yote ambayo Mungu aliwahi kukutendea, na akisha yafuta, ndipo pale unaanza kukata tamaa. Je, wewe unayekata tamaa leo, unakata tamaa sasa hivi, ulikuwa hivyo? Kama sio upendo wa Mungu, kama sio tu Mungu kukupenda, ulistahili kuwa hai, ulistahili kuwa unatembea, ulistahili kuwa na watoto, ulistahili kuwa na familia, ulistahili kuwa una madhabahu ambayo inamuita Mungu wa kweli. Kama hukustahili, kwa nini unakata tamaa? Unadhani wewe ni bora zaidi ya ombaomba walioko barabarani? Unadhani wewe ni bora zaidi ya wagonjwa ambao wako Mount Meru, miguu imening'inizwa juu, hawajui watakula, hawajui pale walipo watakufa saa ngapi? Unadhani wewe ni bora kuliko wao? Unadhani wewe ni bora kuliko watu ambao hawana mikono? Unadhani wewe ni bora kuliko wale watu wako Ocean Road wanateseka na kansa? Kwa nini unakata tamaa? Shetani akikusahaulisha shuhuda, akikusahaulisha matendo makuu ambayo Mungu ametenda maishani mwako, pale ndipo mtu anaanza kukata tamaa. Hebu wakati unapitia changamoto, jaribu kutafakari mahali ambako Mungu amekutoa. Shetani huweka kukata tamaa ndani ya mtu kwa kukufanya udili ama ushughulikie taarifa mbaya. Uliambiwa pale kuna nafasi ya kazi, lakini ukaomba kazi na ukapata, lakini walipokuambia tu mke wa boss ni kichefuchefu, ukaacha kuangalia ni nini utakipata kazini, ukadili na taarifa mbaya ya mke wa boss, umekata tamaa. Shetani huweka roho ya kukata tamaa ndani ya mtu kwa kumfikirisha ama kumfanya yule mtu aangalie tu taarifa mbaya na adili nazo, na wakati huo anamkatisha tamaa. Jiulize, wewe ulikata tamaa kwa sababu gani? Ulisikia nini? Kuna mwingine yuko hapa habarikiwi kwa sababu anadili na taarifa mbaya ambazo hazina faida kwake. Kitu chochote kizuri huwa hakikosi kasoro, lakini dili na uzuri kuliko ubaya, maana uzuri utakusaidia. Wathesalonike wa kwanza 5:21, Biblia inasema jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Unaruhusiwa kusikia mambo mengi sana, lakini yale mabaya achana nayo. Shikilia moja ambalo unajua litakufaidisha. Ni kweli umesikia habari mbaya juu ya hiyo biashara unayoifanya, lakini kama tu ulisikia kuna mtu alinunua gari kwa sababu ya kufanya hii biashara, achana na hizo za walioshindwa, achana na za hao walioibiwa, achana na za hao waliotapeliwa. Shikilia ile moja kwamba kuna mtu alifanya hii biashara na akanunua gari, utafika mbali. Haleluya, utafika mbali. Kuna mtu anaambiwa kumtumikia Mungu ni umaskini. Ukimtumikia Mungu kuna vitu huwezi kufanya. Ukimtumikia Mungu hauwezi kuwa na undugu, huwezi kuwa karibu na familia yako. Ukimtumikia Mungu huwezi kufanya.
Kama tu kumtumikia Mungu kuna uzima wa milele. Achana na habari za ndugu, maana ndugu ni wa duniani, lakini uzima ni wa milele mbinguni. Marafiki ni wa duniani, lakini uzima wa milele ni mbinguni. Marafiki ni wa hapa, lakini Yesu ni wa milele.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaweza fata marafiki na siku unakufa hata msibani hawaji.
Kabisa.
Unaweza dili na ndugu lakini ukipata shida hawakufati.
Ndio.
Unaweza hangaika na ndugu lakini hao ndugu wanakuona ni wa thamani kwa sababu akikuomba 5,000 unatuma, ukifulia kuisha habari yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribuni mambo yote lakini lishikeni lililo jema. Namba 3, kukumbuka mambo ya kale. Watu wengi shetani anawekea roho ya kukata tamaa kwa sababu wanatazama nyakati mbaya, wanatazama vilivyowafanya wakashindwa, wanakumbuka historia ya zamani. Na ndio unakuta leo kuna mtu hawezi kuingia kwenye ndoa kwa sababu alitendwa na kijana mmoja. Kuna mwanaume leo hawezi kuoa kwa sababu tu alikutana na binti mmoja akamdanganya, hivyo amekata tamaa juu ya ndoa, amekata tamaa juu ya kulea familia, amekata tamaa juu ya kusomesha kwa sababu alisomesha mtoto wake wa kwanza na yule mtoto akawa hafaulu vizuri, watoto waliofuata wote hawasomeshi. Usikate tamaa. Kila mtu Mungu amemuumba na baraka yake. Usitazame mambo ya kale, usitazame historia ndio ikufanye wewe ushindwe kusonga mbele. Historia inatakiwa ikujenge, walipokosea wewe urekebishe, lakini haitakiwi ikufanye wewe ushindwe kusonga mbele. Na wengi wetu tunaangalia mambo ya zamani ambayo waliwafanya wengine wakashindwa, na ndio pale na sisi tunakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 43:18 mpaka 19, Biblia inasema msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Mtafanya njia hata jangwani na mito ya maji na nyikani. Msiyatazame ya kale, maana Bwana atafanya jambo jipya. Haijalishi kama kwenye familia wote ni maskini, Mungu atafanya jambo jipya maishani mwako. Haijalishi kama familia nzima wanaamini mizimu ya ukoo, wanaamini waganga wa kienyeji, wanaamini madhabahu za ukoo, ukimwamini Mungu tu atafanya jambo jipya maishani mwako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiyatazame ya kale.
Yes.
Bwana atafanya jambo jipya maishani mwako.
Amen.